Ikawa tofauti pia kati ya tabia za watu wa Dodoma, Tanga, Dar es Salaam, Kigoma na Mbeya. Wale mliofika Rukwa unaweza ukaelewa kijana akikutana na mtu mzima anapiga magoti. Kijana wewe mwanaume wewe mwanamke unapiga magoti alafu unamwamkia. Lakini kuna sehemu unakuta shikamoo mjomba, mjomba anapita kule na unapita kule, safari inaendelea. Na hiyo iko mpaka kanisani. Kanisani ukifika kanisa la Mbeya na kule nani Rukwa, huwezi kukuta kijana au mtoto anatoa maoni mazito mazito kanisani. Ukifanya hivyo ni hatari kwa afya yako. Unaonekana huna adabu, hata kama lengo ni kujenga mwili wa Kristo. Kwa zile tabia za mababu na mabibi za asili wanazofundisha watoto zimeingia na zinalikuza kanisa. Na Mbeya hamna mkoa wenye makanisa mengi Afrika, sio duniani, Afrika, sijui huko mataifa mengine, kama jiji la Mbeya. Yaani kila baada ya nyumba 3-4 unakuta kanisa. Lakini kanisa halijafaulu kubadilisha tabia za asili. Unanielewa sawa sawa? Sasa leo tutasali Yerusalemu, tutasali na Korinto. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Mtu mmoja asome pale. Korinto wa kwanza 11, no, sura ya 5, Matendo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Mtu mmoja asome kwa sauti.
Neno la Mungu linasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani anakujaza moyo wako ukamwambia uongo Roho Mtakatifu na kuuza kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilichokuwa kwako
Hebu rudia pale, kuna watu naona hawajaelewa vizuri. Unasoma tofauti. Rudia.
wapi?
Anzia mstari wa 3.
Mstari wa kwanza wa tatu nasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilichokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno hayo, akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walipoyasikia hayo. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya haya yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana mkamjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe mara watakuchukua wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote waliosikia hayo. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa takatifu la Mungu.
Kitabu cha Matendo ya Mitume kina kwenye ile sura ya 4 kinamalizia na habari njema. Bwana asifiwe. Kanisa lilikuwa na nguvu, kanisa lilikuwa na uwezo na upendo mkubwa sana. Halikuwa kanisa la kawaida. Lilikuwa kanisa ambalo walikuwa na upendo mkuu, walikuwa na imani kuu ya kushuhudia neno la Mungu, walikuwa na rehema za kweli za ndani kiasi cha kuweza kuchangia mali. Kwenye sura ya 5 neno linaloanza ni lakini. Neno lakini linaonyesha mabadiliko, utofauti katika kundi. Kwa sura ya 4 imeisha na mambo mazuri kabisa, watu wanafunga, wanaomba, mitume wanakamatwa, Roho malaika anakwenda wanawafungua, yani mambo makubwa makubwa. Lakini sura ya 5 inasema lakini. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini Anania na Safira. Lakini mtu mmoja jina lake Anania, kuonyesha kwamba sasa yeye ni tofauti. Unanielewa sawa sawa? Kuonyesha kwamba amefanya kitu ambacho sio cha kawaida. Na katika historia ya ile kanisa la Yerusalemu hapa, hii ni mara ya kwanza shetani kujaribu kuingiza dhambi katika kundi. Lakini sio mara ya mwisho. Ni mara ya kwanza shetani kuchomeka jambo gumu, dhambi mbaya kama hii ambayo hapo hapo ilisababisha mauti. Tutaongea baadaye kwa sababu kwa nini wamefanya dhambi hii wakafa, na kwa nini kuna mtu anafanya dhambi hafi. Pengine hata wewe unaweza ukashtuka kwamba walikuwa na pressure, walikuwa na ugonjwa wa moyo. Na labda unaweza kukuta kuna mifumo migumu hapa kwamba Anania anakufa, anaenda kuzikwa, hata mke wake hayupo. Si kama mmewahi kuchunguza hayo maandiko vizuri? Hakuna cha shangazi, hakuna cha mjomba, yaani anakufa hapo hapo. Jamani, chukueni mkazike. Wanaenda na azika. Na mke wake hajaja. Mke wake anakuja, anakuta watu wanaendelea na ibada, alafu anaitwa njoo. Hivi ndivyo mlivyouza uwanja. Tumeuza bei hiyo hiyo. Unaona hii miguu, vijana wao wameenda kumzika mume wako, na wewe muda huu atakuzika. Anaanguka na kufa. Wanaingia wanakuta maiti nyingine. Kazikeni. Lakini somo letu ni Kanisa Takatifu la Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Kanisa Takatifu la Mungu. Yako mambo machache ambayo tutayaangalia hapa juu ya hawa mke na mume. Ni kitu gani kimefanyika, ni aina gani ya vitu vilivyoingia ndani ya mioyo yao vikapelekea taharuki kwenye kundi, kwenye kanisa, na vikapelekea mauti ikawakuta. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sasa kabla hatujaendelea mbali, hatujaangalia ile mambo A, B, C, D mpaka E. Mtu mmoja asome kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 na 17. Yohana wa kwanza sura ya 5 16 na 17. Mtu mmoja asome pale. Asante mama, soma.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu jana tuligusia mambo mbalimbali ambayo ni dhambi, na tukagusia mpaka baadhi ya michezo kwamba haifai na ni dhambi. Amen. Sasa wakati tunaangalia habari za Anania na Safira, ndugu zetu hawa waumini wenzetu ambao walifanya dhambi na dhambi hiyo ikaleta mauti kabla ya wakati wao wa kufa. Kwa hiyo dhambi ya mauti inaleta kifo kabla ya wakati wako wa kufa. Bwana Yesu atuhurumie sana, kwamba dhambi ya mauti huongozwi sala ya toba. Huendi kwa mchungaji usema nisamehe, huendi kwa Mungu akasema nisamehe akakusamehe. Inaitwa dhambi ya nini? Ya mauti. Sasa sitaki kushughulika sana na dhambi ya mauti, nataka tuangalie kwa muda huu mambo haya ambayo yaliwakuta Anania na Safira. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi katika ushirika wa waumini pale Yerusalemu iliyoleta kifo cha Anania na Safira ilikuwa ni kwanza, A ni udanganyifu. Sema udanganyifu. Udanganyifu. Anania na Safira walifanya udanganyifu. Udanganyifu. Wagalatia sura ya 6, 7 hadi 8. Mtu mmoja mwepesi pale asome. Galatia 5, sura ya 6, 7 hadi 8. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 na wa 8. 7 hadi 8, Yes, 7 hadi 8. Msidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, haleluya, haleluya, udanganyifu. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Walifanya udanganyifu. Na sio udanganyifu wa kawaida. Walimdanganya Mungu. Waliwadanganya watu. Kwa hiyo udanganyifu ni dhambi. Udanganyifu huu wa Anania na Safira katika kundi la Mungu, katika kanisa, uliwaletea mauti. Jamani, tumeokoka, sema amina. Na kwa kuwa tumeokoka, Biblia inasema kwamba chochote apandacho mtu ndicho atafanya nini? Atavuna. Kuna vitu ambavyo huwa tunachukuliaga kawaida sana tunapokuwa tumekusanyika. Mtu anaongea kitu ambacho hawezi kufanya. Mtu anatamka tu chochote ambacho na akitoka hapo anashirikiana na wenzake tu kuongea. Mnajua vitu vingine tunapanga panga tu hapo, lakini mjue hey, sasa tutaona watakaofanya, lakini na yeye alikubali. Anasema Mungu hadhihakiwi. Katika watu na unaweza ukapanga kuwadhihaki, ukapanga kuwadanganya, ukapanga kuongea, kufanya udanganyifu nao. Usisubutu kufanya udanganyifu kwa Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini B, tamaa. Sema tamaa. Mara nyingi tukiongelea habari za tamaa, huwa wazee wenye umri fulani wanasema vijana wana tamaa sana. Vijana wana tamaa na tamaa itawaua. Sikiliza, tamaa haianzi kwa vijana, haijaanza kwa vijana, wala haikuanza katika lika hiyo unayoiona. Tamaa ni pana, ina mambo mengi. Unanielewa sawa sawa? Sasa tamaa walitaka utukufu. Unajua wakati ule Anania na Safira wanapanga, wanajitolea uwanja kwamba tutauza uwanja wetu, tutaleta hela yote kanisani. Kuna watu walikuwa wameshafanya hivyo, akiwemo nani? Akiwemo Barnaba, kitu kama hicho.
Barnaba na wengine ambao hawakutajwa, lakini mmoja kati ya mtu aliyeuza shamba lake kwa milioni nyingi, akaleta hela yote, faida zote akaleta kanisani, akaleta miguuni pa mitume. Sasa bila shaka jambo hili lilikuwa linaongelewa sana pale kanisani. Wakimwona wanasema mfadhili wetu jamani amekuja. Bwana sifiwe baba. Wanamheshimu kwa sababu ya uwezo wake wa kutoa. Kwa ile habari ikawa habari ya Yerusalemu, ya kanisa la Yerusalemu, habari za Barnaba. Kwa hiyo watu wakapata tamaa ya kujipatia utukufu kama ule ambao Barnaba alipata na wengine waliomtolea Bwana. Kwa wakapanga, wakawa na tamaa ya kupata utukufu, lakini wakati huo wanataka na wao wapate sifa ya kumtolea Mungu, wakashindwa kuamini kwamba Mungu ambaye wanamtumikia anaweza kuwatunza. Jamani, wote wanaomtolea Bwana wanaamini kwamba hiki namtolea Bwana na Bwana atanitunza. Sema amina. Usipokuwa na uwezo wa kuamini kwamba Bwana atanitunza, Bwana atanipa kitu kingine, huwezi kumtolea Mungu. Utaishia kutoa ahadi. Utatoa 500,000. Alafu unaenda kukaa kwenye kiti. Watu jamani, yule kakomesha, kamzidi mpaka fulani. Na wewe unaona 500,000. Ngoja ngoja, mimi 800,000. Ndugu yangu, una uhakika? Unaamini kwamba utazitoa na Bwana atakutunza? Sasa hawa wakakutwa na hilo jambo kwamba tunataka tufute sifa ya Barnaba na wengine, na sisi tunauza uwanja wetu ambao uko center zaidi. Tutapata hela nyingi sana, kwa hiyo tutakuwa tumefuta habari zao. Tamaa ya kujipatia utukufu au sifa, kujulikana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wangapi mnapenda kujulikana? Mnapenda sifa? Wangapi unapenda sifa ambazo wala hazikustahili? Wangapi? Tamaa. Hawakuwa wazinzi, hawakunywa pombe, lakini walitaka utukufu, walitaka kutukuka, kujulikana kwamba sisi ni watoaji. Kwa hiyo walipouza wakaambiana mle chumbani kwamba mwenzangu, tujiongeze hapa. Hapa tujiongeze. Ina maana huyo Yesu ndio anakuja leo. Ina maana hiyo kanisa ndo hivyo, ndo baba, ndo mama, ndo hatujui ya kesho, tujiongeze mwenzangu. Wakagongeshana mikono, wakazipiga pasu zile pesa. Sasa tangulia wewe. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tamaa. Lakini pia walikuwa na nia mbili. Si walikuwa na nia mbili. Nia mbili. Hawakuwa na msimamo. Kuwa na nia mbili maana yake ni kukosa msimamo. Yaani unataka kwenda sehemu, unataka kwenda mashariki na magharibi kwa wakati mmoja. Sasa kuna mnyama mmoja huwa wanamsema mnyama mmoja kwenye methali za kipagani kwamba fisi alijaribu kwenda kwenye sherehe ngapi? Sherehe mbili kwa wakati. Maana amefika mapanda njia, huku mziki umenoga, huku mziki umenoga. Kama ule mziki alikuwa anasema mzee nani katibu jana kwamba huku ngoma huku ngoma. Sasa mtu anaamua kusema nataka ngoma zote nihudhurie. Wakakosa msimamo. Msomaji mwingine anasoma kitabu cha Yakobo 1:5 hadi 8. Yakobo sura ya kwanza 5 hadi 8.
Biblia inasema
Yes.
Yakobo 1 mstari wa 5.
Mpaka wa 8.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu,
Ndio. Haleluya.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu atuhurumie. Anasema mtu wa nia mbili husitasita. Na si akadhani kwamba atapokea chochote kwa Mungu. Kumbe kutoa tunatarajia kupokea baraka kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini ukiwa una sita sita, ukiwa na nia mbili, hupokei chochote. Sasa Anania na Safira walijaribu kupata kilicho chema sana katika falme mbili tofauti. Wapate katika ufalme wa shetani, wapate na katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Korinto wa pili 4:4. Hatuwezi kusoma, lakini andika Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Bwana Yesu atuhurumie sana. Andika na Warumi sura ya 14 mstari wa 17. Jamani, wadanganyifu, watu wanaositasita, watu wa nia mbili, sio watu wanaokwenda mbinguni. Na huwezi kuwa katika ufalme wa Mungu na ukawa na katika ufalme wa shetani kwa wakati mmoja, haiwezekani. Unajionaje wewe? Uko kwenye falme, uko kwenye msimamo au uko katika maeneo mawili tofauti kwa wakati mmoja? Yaani kwa wakati mmoja wataka mguu mmoja uwe mbinguni, mwingine uwe jehanamu. Na wakati mwingine watu wengine wanasema, Wakristo kabisa wanasema Mungu atakuja kuhukumu yeye mwenyewe. Unamtaka aje kuhukumu yeye mwenyewe, si ndio? Yaani wataka Mungu aje kuhukumu yeye mwenyewe. Hujawahi kuwasikia watu wa jinsi hiyo? Hilo atajua Mungu mwenyewe, wala wasiniingilie. Msinifuate fuate, ninyi sio Mungu. Basi nenda mbinguni. Lakini kama unaishi na sisi, kama unaishi na nani? Na sisi. Lazima tushtuke, vipi mwenzetu? Sasa Anania na Safira kwa wakati mmoja wakapeleka fungu moja kanisani, na wakati huo huo wakaongea uongo, wakawa na nia mbili kwamba tunaamini Mungu anaweza akatubariki, lakini hatujui ya kesho. Kwa fungu jingine wakazuia. Nia mbili. Jamani, hao watashindana na Barnaba? Unashindana na Barnaba kwa moyo mmoja, kwa nia moja, kwa upendo wake kwa Mungu, anavyompenda Mungu na anavyolipenda kanisa, anavyoona kanisa lina upungufu mkubwa, akasema hapana, mimi jamani nasikia kabisa ni jamani hela yote hiyo hapo. Unataka kushindana na Barnaba wakati bado unataka kutoa ufanye kikao na mke wako chumbani. Mnajadiliana kwanza, ushindane na Barnaba. Waimbaji walikuwa wanaimba hapa habari za Ayubu. Kwani Ayubu hakuwa na mke? Mbona hatusomi kwamba Ayubu na mke wake walistahimili majaribu? Kwani jaribu lilikuwa la mtu mmoja tu? Si walikuwa mke na mume? Sasa katika hao wawili nani alijaribiwa? Wote au mmoja? Na hata wakati Mungu anamuuliza shetani, alisema umewaona wanandoa wale, au alisema umemuona mtumishi wangu Ayubu? Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna wakati ambapo mwanamume unakuwa kwenye jaribu na mume wako yuko na starehe, yuko katika maisha ya raha kabisa. Na mwanamke unaweza kupita kwenye eneo gumu, mume wako hajapita. Tena anakushangaa, tena anakuona kama unapoteza muda. Vipi, mbona sikuelewi siku hizi? Kwa hiyo Ayubu na mke wake hawakujaribiwa, ila Ayubu alijaribiwa. Na huwa nawaambiaga wanandoa, ukiona mke na mume wanapatana kwenye vitu vingi sana, kuna vitu vingi wako tofauti na kanisa au na Mungu pia. Si kama mnanielewa sawa sawa? Bwana, ili kanisa tuliache. Wote tunakuta wamefanyaje? Ili kanisa halieleweki siku hizi. Yaani wanapatana mke na mume wote wanasema kwa pamoja. Na katika mazingira hayo huwa wanaelewana. Hayo mapenzi ya wiki hiyo sio kayachezea. Mapenzi yenye shetani katikati yake.
Yenye lake jambo, yenye lengo la kuchafua kanisa, usiyachezee. Mungu akamjaribu Ibrahimu akamwambia, mtoe mwanao, peleke Isaka sehemu fulani ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Wala hajamwambia sikiliza, nenda mwite Sara mwambie namtaka nataka umtoe mtoto wako. Unanielewa sawa sawa? Je, wakati Hana anaongea na Mungu kuhusu kumtoa Samueli, alipanga pia na Elikana, si ndio? Kwamba walikaa wakajadiliana, mume wangu sasa ninaomba nipate mimba na nikizaa mtoto nitampa Bwana. Walipanga? Hapana. Yaisema unipe mtoto tena wa kiume. Nataka mtoto, wale watoto wengine nao waona pale kanisani wanavuruga madhabahu. Nataka awe mtoto mtakatifu akutumikie siku zote za maisha yake. Nipe mtoto wa kiume, nitakutolea. Sio tutakutolea kwenye masuala ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Petro na Yohana wakakwea hekaluni, lakini Petro akasema sina fedha. Hivyo alisema hatuna fedha wala dhahabu. Sina fedha au hatuna fedha? Nani anaweza kusahihisha? Which is the which? Sina fedha au hatuna fedha? Nilicho nacho ndicho nikupacho au tulicho nacho? Walikuwa wangapi? Ila nilicho nacho. Kwa wakati mmoja Anania na Safira wakataka wote muda huo huo waingie mbinguni, muda huo huo waingie katika ufalme wa shetani. Kwa wakati mmoja wakataka kupata vitu vyote viwili, upande wa huku na upande wa huku. Sikiliza nikwambie, nia mbili, kusitasita katika mambo mawili tofauti kutatunyima ufalme wa Mungu. Tubadilike. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako badilika, jipambanue. Yes. Tulikuwa C, sasa tuko D, unafiki. Hebu sema unafiki. Walikuwa wanafiki. Tuko Wakorintho wa pili 4:4. Walitaka kujitwalia au kujipatia kilicho chema katika falme mbili tofauti, ufalme wa shetani, Korintho wa pili 4:4, na katika ufalme wa Mungu, Rumi 14:17, ambaye anasema maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki katika, haleluya, haleluya, ni haki. D, unafiki. Mnafiki ni mtu ambaye hujionyesha kwa nje kuwa vile ambavyo hatarajii kuwa kwa ndani. Mnafiki ni mtu yule ambaye hujionyesha kwa nje kuwa vile ambavyo hatarajii kuwa kwa ndani. Alivyo ndani na alivyofanya nje ni vitu viwili tofauti. Mathayo 23:13 hadi 15. Yesu aliwakemea sana wanafiki. Aliwakemea hadharani na hakuwaogopa, na walikuwa watu wakubwa kwenye dini. Wanafiki. Mnafiki ni mtu ambaye hujionyesha kwa nje kuwa vile ambavyo hatarajii kuwa kwa ndani. Mzee wangu aliwahi kufuga mbwa, akamuita na akaniambia, sikiliza wewe mnakuwa kila atakayefuga mbwa kwenye familia hii amuite Bela Kumenyo. Kwa mpaka leo nikifuga mbwa namuita Bela Kumenyo. Kwa maana kwamba hilo jina linamuonyesha mbwa kwamba watu ni weupe kwenye nini? Kwenye meno. Wakitabasamu, Bwana asifiwe, oh haleluya. Watoto wa jambo. Meno. Lakini kwa ndani anawaza mabaya sana juu yako.
Ndani hatabasamu. Hebu jiulize, mpaka mtu anasimama mbele ya kanisa anaulizwa, Anania, kwa nini mmepatana kumdanganya Roho Mtakatifu? Anasema, tumeuza hizo hizo. Tumeuza hizo hizo kabisa, na Bwana ametuwezesha, mteja kapatikana haraka, yaani hamna shida kabisa, mtumishi wa Mungu. Petro anamwangalia, sema, ndio sawa sawa hii. Anabishana na Petro. Halafu hata sura hajaiangalia. Unajua mtu akiwa mbele ya akiwa katika uwepo wa Bwana, akiwa amevaa sura ya Roho Mtakatifu, anaonekana kwamba hii hali sio nini, sio ya kawaida. Hii mbona ananiangalia kama anajua ndani yangu. Alafu kama sikiliza, hujamdanganya mtu, umemdanganya Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Moja kati ya sifa za Roho Mtakatifu ni Mungu. Sema amina. Haleluya, haleluya. Anania aliposikia hayo maneno ya kweli, ya kweli, shetani akamwacha, akamwambia utajua mwenyewe, akakaa pembeni. Anania akaanguka akafa. Mnafiki ni mtu ambaye anajionyesha kwa nje kuwa vile ambavyo hatarajii kuwa. Usije ukaona jirani mnafiki, usije ukaona mwimbaji mwenzako mnafiki, usiombe kusali na wanafiki. Ukiwa kiumbe kipya, haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, kwamba tunapokuwa tunasema kiumbe kipya, maana yake ulikuwa mnafiki. Sema amina. Ulikuwa nani? Sasa kwa nini unafiki uendelee? Wewe ni mpya. Wewe ni mpya, wewe ni kiumbe kipya kweli. Umebatizwa mpaka ukarowana. Umezamishwa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mnajua tunapokuwa tumeokoka au ule uzao wa pili, tunapokuwa tumezaliwa mara ya pili, sio kwamba tunaondolewa nguvu za kimwili, tunaondolewa hisia za nini, za kibinadamu. Ila huwa tunazaliwa na yule mtu wa ndani anatakiwa kuwa na nguvu juu ya huyu mtu anayeonekana, kwamba enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza tamaa za nini, za mwili. Na ni kujikaza tu. Yes, huo wimbo niliwahi kuangalia kwenye mtandao nikasema, oh, wimbo tunajikaza tu, unajikaza tu. Yaani nikwambie kitu kimoja, ukitaka kushinda mwili unajikaza. Wakati mwingine Yesu alisema ni kujikana. Kufanyaje? Unajikana. Na kujikana maana yake ni unaweza unakuwa kama unajikataa fulani, unajiumiza. Unajiumiza. Ili usiwe mchoyo lazima ujiumize kwamba sasa mimi ni mchoyo na kwa kuwa nipo kanisani nitaumbuka, nitadhalilika. Sasa nataka, sitaki kuwa mchoyo. Hata kama ukitoa unabaki unalia, lia ili umeshatoa. Fanya mazoezi. Fanya mazoezi. Lia tu mpaka utazoea. Ili mradi unafanya mazoezi ya kushinda mwili. Hakuna kile unaowaona huwa naangalia siku ya mashujaa, jinsi watu wale majamaa wanavyochukua tofali wanapiga kwenye kichwa cha mtu, pwa, tofali linavunjika vunjika. Sio kwamba wanaanza siku ile ile, washafanya mazoezi. Huwezi kupita katikati ya jambo gumu halafu ukashinda kama hujaushinda mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo aina ya dhambi ya unafiki ni mbaya na inaweza ikamuua mtu. Hii dhambi imesababisha Anania na Safira wakafa. Wakafa. Na walikufa kweli. Mungu hakuacha nafasi ya kuombewa, ya kuongozwa sala ya toba. Tumesoma kwenye Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 na wa 17 kwamba kila lisilo haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya nini? Ya mauti.
Hapa hamna sala ya toba hapa. Hata kama baba yako ni nani, hata kama baba yako ni askofu. Kuna watoto fulani wa familia ya kikuhani, watoto wa Haruni, walikufa madhabahuni. Si baba yao angeongoza sala ya toba? Si angewaombea rehema? Na walikuwa ni watoto pia wa Musa, kwa sababu Haruni na Musa ni mtu na ndugu yake. Sasa ili Mungu kumuonyesha Musa kwamba kuna vitu sipendi na kwa yeyote sipendi. Yaani vile unafanya wewe au unafanya naye sipendi. Walipogusa tu hapo hapo wanakwenda kuangalia sema, jamani njoni muone. Bwana Yesu atuhurumie sana. Haleluya. Tusiwe wanafiki. Tusiwe nini? Wanafiki. Ukiwa kama mtu amekukwaza, kama mtu amekukosea, haina haja ya kuwa mnafiki, wewe mwambie. Sasa yeye ndo aseme, ananiambia hivi. Ina maana kumbe jana kilimuuma. Sawa. Lakini umefanyaje wewe? Umefanyaje? Umeondoa ndani yako. Na Biblia inasema kwamba akikubali, akitubu, umempata ndugu yako. Kwa maana kwamba asipokubali, msipopatana nyinyi sio ndugu. Na unaonaje tukiwa maadui alafu tunasafiri kwenda mbinguni? Inahusu? Yaani sisi tunakwenda mbinguni, halafu tunatembea kwenye gari moja ya kwenda mbinguni, ni maadui. Na kanisa la Yesu hatuhitaji kuwa na maadui, hatutaki kuwa maadui. Na hakuna watu wabaya kwenye wokovu kama mbumbumbu, watu wasiosema. Nakuta wako tu. Tumeelewana? Jamani, tumeelewana? Sasa nenda kwenye vitendo, hakuna. Si ungesema tu. Kuna haja ya kukubali halafu utendi. Sasa si unafiki? Na mnafikiri kwamba hiyo mbingu sasa, yani Mungu ana matatizo mpaka atengeneze mbingu waende wanafiki. Mbingu. Sasa hivi inawezekana kweli mnafiki aende mbinguni? Na kushauri mpendwa katika Bwana, haleluya. Wako watu ambao wameokoka, wengine tunaendelea na wokovu. Nilikuwa nakwambia na miaka zaidi ya 25 nahubiri Injili. Kama ni mnafiki ninapoteza muda. Na kila nikisafiri kwa ajili ya kazi ya Mungu, kuna mahali nikifika nasema hivi kunakoenda, hivi wiki itaisha hii. Kuna kazi zangu nyingi zimeshaharibika kwa sababu ya kushindwa kuzisimamia. Wewe weka hapo, ukaondoka wiki mbili haupo, utamkuta mbuzi salama? Najiuliza kwamba wiki mbili zitakatika hizi. Lakini nikikumbuka kwamba nafanya kazi ya Mungu napata moyo. Sema amina. Haleluya, haleluya. Ninatiwa moyo. Juzi tulifika sehemu na mchungaji huyu, mpaka nikawa namkumbusha dereva, tumetoka pale Dodoma mjini tunakuja hapa ambapo unapanda pikipiki kuja hapa nani. Nikamkumbusha dereva, nikasema yule dereva lori kaniuzi yule. Unajua alikuwa ametaka kutusababishia ajali. Nife, mke wangu amebaki Tanga, nije nife nani? Kazi ya Mungu ni kazi hatari. Na kama ni hatari, hakuna haja ya kubeba hatari. Kuwa mnafiki ni sana kubeba petroli alafu unapita katikati ya moto. Ni kazi inayohatarisha maisha, na nembo ya kazi ya Mungu ni msalaba. Msalaba maana yake ni nini? Ni mateso. Tunaelewana sawa sawa? Sasa tunafanya kazi yenye nembo ya mateso alafu tunakuwa wanafiki ili iweje? Nembo ya msalaba. Yaani tunafanya kazi kila kampuni na nembo yake. Tunakwenda sawa sawa? Nembo ya kampuni yetu ni msalaba. Hapa hamna msalaba kwa sababu sio kanisa. Ni vikoba. Sasa vikoba wanaweka msalaba wa nini? Wanaweka picha ya hela. Sisi nembo yetu ni msalaba. Na Yesu aliambia kanisa fulani Katika Ufunuo wa Yohana sura ya 2 nadhani anasema hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu hawanijui mimi, mpaka mchungaji ananijua mimi, mpaka baba ananijua, mpaka mwenyekiti ananijua, kwamba sheria ya maumbile yake yani ni mtu wa likiamka linaamshwa. Ukimwaga mboga na mwaga nini hapo hapo. Unafiki. Kwa Anania na Safira walifanya unafiki. Bwana Yesu atuhurumie sana. Lakini pia waliongea uongo. Kwenye ule mstari wa 3 tulisoma kwamba kwa nini mmepatana kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Uongo. Jamani, baba wa uongo anaitwa nani? Shetani, Ibilisi. Pale Tanga tuna mwaka mzima tunatembea katika mazingira ya woga. Kuna mtu mmoja ameanzisha kikundi cha watoto wa Ibilisi. Wao kazi yao ikishafika saa 5 ya usiku wanaanza kutembea, wanapanga leo kutembelea mtaa fulani, wameshachinja watu wengi sana. Watoto wa Ibilisi. Polisi imejaribu kuingilia kati, wamembadilisha mpaka RPC, wakaleta mwingine, wanajificha wiki moja, alafu wanaibua tukio haya. Sasa wakamkamata kijana mmoja usiku, wakijua na yeye ni mtoto wa Ibilisi, wakampeleka chumbageni. Walipompeleka kule, nikaja kuombwa niende nikamdhaminie. Roho Mtakatifu akakataa. Akaenda mjomba wake. Walikuwa wamemwambia yule Jafairi ndugu yake Sadoki, wengi mnamfahamu. Akanipigia simu, naenda kumwambia, nikamwambia usisubutu, utakuwa mjomba wake Ibilisi. Hakwenda. Sasa yule aliyeenda anafika tu pale, kuna mwanangu, ni nani wako? Yule ni kama mtoto wangu. Tunamtafuta baba yake na Ibilisi, kwa sababu hawa wanaitwa watoto wa nani? Wa Ibilisi. Kwa wewe ndio baba yake na nani? Na yeye ndani. Ili jina Ibilisi mpaka kwenye serikali ni hatari. Hawalitaki. Sasa uongo asili yake ni kwa shetani. Hawa watu waliongea uongo, wakamdanganya Mungu, wakawadanganya kanisa. Biblia inasema hivi, hofu kuu ikaliangukia nini? Kanisa. Hofu kuu. Ameanza Anania, yaani ndani ya nusu saa watu wawili wanafanyaje? Wanazikwa. Anania alipokufa hofu ikawapata. Sasa ghafla mke wake naye hofu ikaongezeka. Umewahi kujua ya kwamba ukifanya dhambi, ukikosea, hofu inatupata? Umewahi kujua ya kwamba wewe ukiokoka ukafanya jambo wanasema lile kanisa halifai? Unajua hilo? Na mnahubiri Nini kanisa gani? Kanisa fulani. Lile kanisa sehemu fulani, fulani anasali pale, alafu unaona unacheka. Hey, hey. Yesu anaokoa, wanadhihaki kwa sababu wanakujua. Lakini nataka niseme kitu kimoja kuhusu kanisa la Yerusalemu. Sema amina. Hili lilikuwa kanisa takatifu la Mungu. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Tunajuaje kama kanisa ni takatifu? Ni kwa sababu dhambi haina uwezo wa kustahimili kuwemo katika kanisa. Kanisa takatifu, dhambi ikiingia hapo hapo inafanyaje? Inaonekana ile ni dhambi. Ukiona kanisa, sisi wote si kanisa. Si tumetoka wapi na wapi na wapi? Ukiona pale unaposali kuna watu wa kila sifa mbaya za shetani, jibu utapata mwenyewe. Tukitaka waongo wamo, tukitaka wanafiki wamo, tukitaka wachawi wamo, tukitaka ngumi uso kwa uso wamo. Sasa hilo ni kanisa takatifu. Kanisa takatifu ukifika pale unaonekana. Dhambi haiwezi kustahimili kusimama katika kanisa takatifu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kanisa la Mungu limepita kwenye maeneo mbalimbali, lakini kuna wakati mpaka Biblia iliandika vitu ikasema askofu asiwe mtu wa kuzoelea nini? Pombe. Yaani mpaka pombe ilikuwa kitu cha kawaida kiasi kwamba angalau basi askofu yeye asifanyeje? Asiwe na wake wengi, awe na mke mmoja. Unaweza kuelewa maandiko haya yanaandikwa kwenye mazingira gani? Na wakati mwingine waumini wanauliza, jamani, sasa si kwani mimi askofu? Mimi nimekunywa, sasa mimi nimekunywa pombe, kwani mimi mchungaji? Biblia imesema wachungaji wasinywe, tena wasinywe sana. Kuna nyakati ngumu ambazo pengine kanisa limepitia mpaka vitu kama hivyo vilikuwa ni vya kawaida kwao. Lakini bado Mungu anasema jamani, mpaka makuhani sasa, mpaka watumishi hao wenyewe basi wawe kielelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kanisa la Yerusalemu lilikuwa kanisa ambalo linatembea na nguvu ya Mungu, linatembea ingawaje kwa wakati huu lilikuwa kama kanisa changa hivi, lakini dhambi haikustahimili kusimama katikati ya kanisa. Kama mmenielewa, nyosha mkono, punga mkono namna hii. Nikwambia leo tutasali kwenye makanisa mawili tofauti. Moja ni hili kanisa la Yerusalemu, halafu dakika chache tutaingia kwenye kanisa la Korinto. Na hapo tutaangalia sasa hii kanisa nalo tukilinganisha na kanisa takatifu la Mungu la Yerusalemu. Na hapo pia tutajifunza kitu fulani. Lakini kabla sijahama pale, niombe kama kuna mtu anaweza kuuliza juu ya somo kanisa hili la Yerusalemu, juu ya kisa cha Anania na Safira, juu ya haya tuliyoyasoma, niombe pale ulipo uweze kuuliza swali lako. Jana mwalimu alisema hebu simama kidogo ujinyoshe nyoshe. Basi na mimi niombe usimame kwa dakika moja ujinyoshe nyoshe, halafu tuendelee. Sante Yesu. Sante Yesu. Amen. Yesu wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Amen. Wewe ni mwema. Amen. Hallelujah. Amen. Naomba ukae.
Kuna mtu yeyote ana swali? Karibu.